Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ripoti mpya yaonyesha ubaguzi umeongezeka kwa kasi nchini Uingereza baada ya kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya. Maelfu ya watu wateswa na wengi wapoteza maisha katika vizuizi nchini Syria katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Je, wana Mombasa wanasemaje baada ya mamlaka za Kenya kupiga marufuku shughuli za harusi kutokana na uhalifu?
Maanake wamama twapata shida, twakesha vizuri harusini, lakini kutoka hapo twapambana na mikasi ambayo si mizuri.
Na katika michezo, medali nyingine kwa Wakenya huko Rio kwenye Olimpiki ni ya fedha kupitia Boniface Mucheru Tumuti aliyemaliza wa pili mbio za mita 400 kuruka viunzi, na ni faraja baada ya Ezekiel Kemboi kupokonywa shaba yake.
Yeah. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Ripoti mpya iliyochapishwa na Tume ya Usawa na Haki za Binadamu hapa Uingereza imeonya kwamba watu weusi na wengine kutoka jamii ndogo ndogo hapa Uingereza wanakabiliwa na ubaguzi wa hali ya juu, hali iliyoongezeka katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Tume hiyo imesema kwamba ubaguzi umeongezeka hasa kufuatia kura ya kujiondoa kutoka katika Umoja wa Ulaya mwezi Juni. Ripoti hiyo inaeleza kwamba watu weusi wamo katika hatari ya kuuawa maradufu England na Wales ikilinganishwa na wazungu. Vilevile uwezekano wa kushtakiwa na kufungwa gerezani ni mara tatu zaidi. Huku ripoti hiyo ikitolewa, imethibitishwa pia kwamba mtandao wa kijamii wa Twitter umepokea zaidi ya maandishi 7,000 ya chuki dhidi ya Waislamu yaliyochapishwa kila siku mwezi uliopita duniani kote. Alex Muridhi anatueleza zaidi.
Barabarani Uingereza, kazini, kila mahali, watu wengi weusi na wale wa tabaka nyingine mbalimbali wanasema kamwe hawahisi kuna usawa.
I've definitely seen people get
Ni wazi nimeshuhudia watu wakipata kupewa madaraka mara nyingi kunishinda, na sio sawa. Sidhani ni sawa, haifai kufanyika hivyo kabisa.
It shouldn't be happening at all.
Watu wengi kutoka jamii za walio wachache wanahisi inabidi kupata mafunzo maalum ili kujaza pengo fulani kazini, na wanahisi nafasi hizo zimetengewa wengine.
Maoni haya yanajitokeza katika ripoti ambayo imeangazia elimu, ajira na makao, na inathibitisha ukweli unaofahamika na wengi kwamba watu weusi na jamii za walio wachache nchini Uingereza wana idadi kubwa ya wale wasiokuwa na ajira na hawajawakilishwa katika nafasi za madaraka. Lakini kura ya kuondoka EU imezindua mawazo tofauti.
We're not saying that the decision in the referendum itself was a racist.
Hatusemi uamuzi wa kura ya maoni ni wa kibaguzi. Hatudhani ilikuwa hivyo, lakini nadhani imefanya watu fulani kuhalalisha kisheria ubaguzi au hawaelewi mahitaji na ndoto hasa za watu weusi na wale wa jamii za walio wachache.
Needs and aspirations of particularly black and minority ethnic communities.
Ripoti iligundua pia kundi la watu weupe kutoka jamii maskini hawapewi nafasi.
Tatizo la kukosa usawa ni kubwa mno. Kuna pengo mara 3, 4 au hata 5, kwa kutegemea unazingatia nini. Huenda huna nafasi ya kupata kazi, huduma za afya au hata nyumba nzuri. Serikali inafaa kuzingatia hili kwa makini na kuchukua hatua za dharura haraka.
Serikali inaelezea kwamba imo katika juhudi za kuhakikisha nchi inamfaa kila mtu, lakini watu weusi hapa na jamii za walio wachache wanaeleza wanahisia bado hakuna usawa. Alex Mureithi, BBC.
Naam, tuzungumzie zaidi suala hili la ubaguzi hapa Uingereza na naungana na mkazi wa muda mrefu hapa London, Dr. Faruk Topan, karibu sana. Hii ripoti imetoka sasa hivi na hasa baada ya Uingereza kujitoa Ulaya. Ina maana ndio wamegundua sasa hivi kwamba kuna ubaguzi?
Hapana, ubaguzi upo hapa toka zamani. Mimi nimefika huku siku za 60, miaka 60. Na wakati ule ubaguzi ulikuwepo, lakini wakati ule watu walikuwepo hapo, watu weusi walikuwa na stahimilivu, ambao walikuwa wanastahimili ubaguzi.
Kwa hiyo Tofauti hasa ni nini? Labda kwa mfano ubaguzi wa miaka ya 60 na ubaguzi huu ambao umetajwa na hii ripoti.
Tofauti sana ni kuwa vizazi vya sasa wamekulia huku huku, ni waraia wa huku, na wao wanakuwa hawana tuseme kutaka kujipendekeza au kuweza kutaka kazi au kutaka, yani wao wanataka kuonyesha haki zao za kibinadamu.
Ubaguzi wa miaka 60 ukilinganisha na sasa, enzi hizo ilikuwa ni waziwazi zaidi, sio kama sasa, sio sasa hivi umejificha kidogo.
Naam, kweli. Naam. Kule wakati ule ilikuwa ubaguzi ni wazi, ukitaka kwenda kuchukua tuseme chumba, unaambiwa chumba hakipo. Ukitaka kazi, kazi inakuwa kidogo ni vigumu, isipokuwa kazi ambazo zilikuwa zinatakikana. Lakini sasa baada ya hii Brexit imekuwa sasa mambo kama hayo yote yamejitokeza, lakini pia kuna sheria ambayo ilitungwa hapa hapa Uingereza ya kuzuia ubaguzi. Na
Inafanya kazi kweli?
upande mmoja inafanya kazi kwa vile ule ubaguzi wa kiwaziwazi umeondoka. Lakini naam.
Na tukiangalia Dr. Farouk, maanake hii ripoti imegusa si rangi ya ngozi, pia kuna swala la dini hasa Waislamu.
Naam. Naam. Naam.
Wewe ni una vyote, ni mtu mweusi na pia ni Muislamu.
Naam.
Unakabiliana vipi na ubaguzi kwa pande zote hizo mbili?
Kwa kusema kweli, mimi binafsi imekuwa mara moja mbili tu nimewahi kubaguliwa, lakini
Kwa dini au kwa rangi?
kwa rangi. Lakini kwa upande wa ubaguzi wa kindani ndani huwezi kujua ya kwa kuna vipi, na nafikiri ni lile ambalo limeleta sasa ripoti hii ya kuwa tukabiliane na mambo haya sasa.
Ubaguzi utaweza kuondoka kweli kwa maoni yako?
Hauwezi kuondoka kwa sababu ni moja katika tabia za binadamu ambazo binadamu wakielimishwa ndio zitaondoka. Lakini
Lakini elimu inatolewa katika taifa liloendelea kama hili.
kweli, lakini elimu pia inakuwa iambatane na uchumi, iambatane na maisha yanavyoendeshwa, na hasa serikali ni muhimu. Serikali ikiwa kweli inataka kuondosha, basi itaweza kuondosha kwa upande mwingi, ikiwa maana si kote, lakini hivyo.
Nashukuru sana Dr. Farouk Topan. Nimeambiwa pia wewe ni mtaalamu wa Kiswahili. Nitakualika siku nyingine tuzungumze swala la lugha.
Na inshallah. Asante bwana, asante.
Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya ubaguzi hapa Uingereza, unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kumekuwa na mashambulio kadhaa dhidi ya vikosi vya usalama nchini Uturuki, mashariki mwa nchi hiyo. Wanajeshi watatu na mlinzi mmoja wa usalama wameuawa kwenye shambulio lililofanywa katika msafara wa kijeshi katika mji wa Bitlis. Awali watu watatu waliuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika shambulio la bomu lililokuwa limetegwa kwenye gari karibu na kituo cha polisi mjini Elazig. Kampuni ya teksi ya Uber imetangaza kuwa itaanzisha teksi mpya zisizokuwa na dereva katika kipindi cha wiki chache zijazo. Kampuni hiyo imesema hatua hii ni ya kihistoria katika maendeleo ya teknolojia ya magari yasiyo na dereva ndani yake. Baada ya mwezi huu, wateja wa mji wa Pittsburgh nchini Marekani wataweza kuita gari linalojiendesha lenyewe kwa kutumia programu tumishi kwa kutumia simu za kisasa, yani smartphone. Makamu wa rais wa zamani wa Zimbabwe Joyce Mujuru amesema yuko tayari kuunda mseto wa muungano wa vyama vikuu vya upinzani ili kumwondoa madarakani Rais Robert Mugabe. Bi Mujuru ameiambia BBC kuwa yuko tayari kufanya hivyo kwa manufaa ya watu wa Zimbabwe. Takriban watu 18,000 wamefariki dunia wakiwa katika kizuizi cha serikali nchini Syria kati ya mwaka 2011 na mwaka 2015, na hii ni kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za binadamu. Amnesty International inasema wafungwa wa zamani wameona watu wakiteswa na kudhalilishwa ndani ya magereza nchini humo. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Maisa unayemwona hapa katika picha hii akiwa katika maandamano dhidi ya serikali ya Syria hapo mwaka 2011. Alikuwa akifanya kazi kama mwanaharakati na pia mwandishi wa habari mjini Damascus.
Akizungumza nasi akiwa katika mji mmoja wa Uturuki unaopakana na Syria, anasema hataki tena kurejea nyumbani. Maisa alikuwa kizuizini kwa kipindi cha miezi 7.
Walinzi wa gerezani walikuwa wakiwaambia wanawake wavue nguo zao na kuwaambia hawatawaona tena watoto wao au familia zao ikiwa hawatokubali kufanya ngono. Pia walikuwa wakimtesa mwanamke mmoja miaka 50 kila mara, humwacha akiwa utupu na kumfunga shingoni na halafu kumweka katika pembe ya chumba. Walikuwa wakimfanya kama mnyama.
Maisa anasema upande wa wanaume hali ndiyo mbaya zaidi. Picha hizi ni vielelezo vilivyochorwa na mfungwa wa zamani. Karibu wanaume 70 wamewekwa pamoja katika chumba kimoja chenye urefu wa mita 3 na upana wa mita 4. Mchoraji huyu hataki kujitambulisha, lakini mwisho wa mwaka alielezea masahibu yaliyompata.
Kitu ambacho kimeganda akilini mwangu ni vile nimekuwa kama na ganzi kuhusu kifo. Siku ya kwanza niliona maiti na hata kunusa harufu yake iliniuma kweli na kunitia majonzi sana. Sikuweza kulala. Baadaye tena kukawa na kiwiliwili kingine karibu yetu. Nakumbuka niliitazama na kuwaza lini wataiondoa maiti hiyo ili nipate nafasi ya kukaa.
Yeye aliweza kutoroka baada ya kutoa hongo. Serikali ya Syria imekanusha madai ya utesaji, lakini makundi ya kutetea haki za binadamu yanasema utesaji wa aina hii lazima upewe kipaumbele hata kama mazungumzo juu ya jinsi ya kumaliza vita vya Syria yakiendelea. Suluma Kasim, BBC.
Naam, habari hiyo unaweza kuipata kwenye tovuti yetu bbcswahili.com, hali kadhalika matangazo yetu ya redio. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Watu weusi na jamii ndogo ndogo nchini Uingereza wanaonekana kuwa kwenye hatari zaidi ya kubaguliwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Shirika la Haki na Usawa wa Binadamu nchini Uingereza imeeleza ubaguzi umeongezeka zaidi hasa baada ya Uingereza kujitoa katika Umoja wa Ulaya. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International linasema watu 18,000 wametajwa kupoteza maisha wakiwa kwenye vizuizi vya serikali nchini Syria katika kipindi cha kati ya mwaka 2011 hadi 2015. Rais wa Senegal Macky Sall ameagiza kuondolewa kwa watoto wote ombaomba katika mitaa ya mji mkuu Dakar. Takriban watoto 30,000 wanazurura mitaani kila siku wakiombaomba. Asilimia 95 ya nchi hiyo ni Waislamu na inaaminiwa kuwa waalimu wa madrasa ndio wanalazimisha watoto kuingia barabarani kuomba, na kufanya hivyo inakuwa ni vigumu kutafuta suluhisho. BBC imeandamana na polisi wanaowasaka watoto hao kama anavyoripoti Ambia Hirsi.
Polisi aliyevalia mavazi ya raia anamkaribia kijana huyu kama vile kumpa pesa, lakini kweli anataka tu kumkamata na kumtia ndani ya gari hili. Hii ni mara ya kwanza kufanyika nchini Senegal. Kabla ya sasa, hakuna siku watoto ombaomba wa mitaani wameondolewa kwa lazima kwenye barabara za Dakar. Katika chini ya nusu saa pekee, takriban watoto 30 wamekusanywa. Ombaomba ya watoto ni jambo la kawaida hapa, hasa kwa ajili inasimamiwa na shule za kidini, madrasa. Walimu wanadai ndio njia pekee ya kuwalisha watoto hao.
Tatizo kubwa hapa na jambo ambalo serikali halitaki kuangazia, tatizo kuwa serikali haiwahudumii na kuwalisha watoto hawa. Wanahitaji kuwadhibiti. Vipi sijui mimi, lakini hii ndiyo njia pekee ya kumaliza ombaomba.
Lakini baadhi ya walimu wameshutumiwa kutumia nguvu dhidi ya watoto hawa. Kijana huyu ameniambia kuwa anapigwa kwa viboko akikosa kuleta faranka 1,000 kwa siku, kiasi cha $1. Nchini Senegal, kuwalazimisha watoto kuomba mitaani ni hatia inayotolewa kifungo gerezani, lakini walimu wachache sana wamewahi kushtakiwa.
Wanasiasa wanawafikiria tu wanaowapigia kura, wanafikiria tu hatima yao na hatua watakazochukua zitakuwa na athari gani kwao kisiasa. Ukizingatia mtazamo wao, unaweza kuona ni kwa nini wanaogopa kuchukua hatua. Na kunayo makundi ya wanaharakati wa kidini yanayoshinikiza mambo kwa maslahi yao.
Je, mara hii mambo yanaweza kuwa tofauti? Watoto wanaokamatwa huletwa katika kituo hiki na wazazi wanaowachukua hapa hupewa onyo kali.
Kilicho tofauti sasa ni kuwa tutahakikisha sheria inatekelezwa. Wazazi wao wanapokuja, tunawapa onyo kuwa akionekana tena mtoto huyo akiomba mitaani, mzazi atafikishwa mahakamani na sheria itatumika kikamilifu.
Serikali inasema kuwa doria za polisi zimetuma ujumbe mkali kwa raia wa hapa. Tayari watoto 500 wameondolewa mitaani, lakini bado hakuna walimu wa madrasa walioshtakiwa katika operesheni hii. Ambia Hirsi, BBC.
Naam, kumekuwa na maoni tofauti nchini Kenya baada ya sherehe za harusi za usiku kupigwa marufuku katika jiji la Mombasa. Serikali imechukua hatua hiyo kutokana na kukithiri kwa mashambulio dhidi ya wanawake harusini yanayofanywa na magenge ya vijana. Idara ya usalama jijini Mombasa imesema kuwa marufuku hiyo ni kwa usalama wa wanawake hao, lakini baadhi wanapinga wakishutumu polisi kushindwa kufanya kazi yao. Ferdinand Omondi anaripoti zaidi kutoka Mombasa.
Ukizunguka Mombasa nzima na maeneo mengine Uswahilini, hutokosa kukutana na kesha. Ni sherehe ya usiku kucha inayoandaliwa hasa kwa ajili ya wanawake baada ya ndoa kufungwa. Wanaohudhuria huvalia mavazi ya ghali mno na mapambo hata ya dhahabu. Lakini sasa baadhi ya wanawake hao wameingiwa na hofu kubwa kuhudhuria sherehe hizi. Wanaunga mkono hatua ya kuwekwa marufuku ya kukesha harusini.
Mimi pia nimefurahi, nimesupport sana. Maanake wamama tuwapata shida, tuwakesha vizuri harusini, lakini kutoka hapo tuwapambana na mikasi ambayo si mizuri kabisa. Vijana wadogo ambao ni umri mdogo sana wanashika wamama na kuwanyonya matiti. Kwa kweli mimi nimesupport sana na nimependa iwe hivyo.
Sikubaliani na serikali ya kaunti kuzima hizi sherehe za harusi katika eneo letu la Mombasa. Sababu hawa wakali kwanza ni kina nani? Wakali kwanza ni watu ambao wamekuwa wakisumbua. Je, labda serikali wameshindwa kudili nao, ndio maana wanasema kuwa sisi tusifanye sherehe zetu.
Vyombo vya usalama hata hivyo vimesisitiza kuwa wamechukua hatua hiyo kwa usalama ya wanawake wanaolengwa katika mashambulio. Ila sasa wanasema kwa yeyote atakaye kuendelea kukesha lazima atimize masharti.
We are not against wedding and
Sisi hatupingi harusi, na imekuwa mazoea siku zote ya kwamba kwanza wanataarifu kituo cha polisi karibu na wao na wanapewa kibali na kuendelea na harusi yao. Sherehe ifanyike hadi saa 4 usiku, lakini baada ya hapo waondoke na kwenda majumbani kwao.
Thereafter we expect people to disperse and go home.
Kuna msemo Uswahilini kuwa harusi haianzi hadi bi harusi aingie holi, na hilo hufanyika kawaida usiku mwingi na haitokwisha hadi kuchomoza jua. Kunao wanaojitolea usalama wao kwa kuajiri vijana kuwalinda, lakini wengi wanasema wanahitaji suluhisho la kudumu kutoka kwa serikali. Ferdinand Omondi, BBC, Mombasa.
Katika habari za michezo usiku huu, fundi wa mbio fupi Usain Bolt anakaribia kutoa medali tatu za dhahabu mara tatu katika michezo ya Olimpiki. Peter Musembi atakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, tuende kwake Peter Musembi kwa habari za michezo. Peter.
Asante Salim Kikeke. Tunaanzia huko Rio kwenye michezo ya Olympic, na leo ikiwa ni siku ya 13, Kenya imejipatia medali ya fedha katika mbio za mita 400 kuruka vihunzi kupitia Boniface Mucheru Tumuti. Mucheru alikimbia kwa muda wa sekunde 47.78 nyuma ya Marekani Kerron Clement aliyeshinda mbio hizo. Nafasi ya tatu alichukua Mturuki Yasman Kopelo. Mkenya mwingine Haron Koech alimaliza katika nafasi ya mwisho. Ushindi huo wa Mucheru umeipa Kenya medali ya 8 katika michezo hiyo ya Olimpiki. Itakuwa ni faraja pia kwa timu hiyo ya Kenya kufuatia hatua ya hapo jana ya Ezekiel Kemboi aliyekuwa amemaliza kwa nafasi ya tatu mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji kupokonywa medali yake baada ya video kuonyesha Kemboi alikiuka kanuni za mistari. Mfaransa Mehedin Mexi aliyemaliza wanne alikata rufaa, na baada ya maafisa kuangalia tena kanda ya video wakaamua apewe medali hiyo ya shaba. Mshindi wa dhahabu katika mbio hizo alikuwa ni Mkenya Conseslus Kipruto akifuatwa na Marekani Evan Jager. Usain Bolt anakaribia kuwa mshindi wa dhahabu tatu mara tatu kwenye michezo ya Olimpiki inayofuatana. Bingwa huyo wa mbio fupi alifuzu fainali ya mbio za mita 200, lakini hatopambana na Justin Gatlin kwenye fainali ni kwa sababu Marekani huyo alishindwa kufuzu. Naye Mjamaika Elaine Thompson aliingia katika vitabu kwa kuongeza taji la mbio za mita 200 katika ushindi wa awali wa mbio za mita 100. Nao Marekani walizoa medali zote mbio za mita 100 na 10 kuruka vihunzi. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Haikuwa ajabu Usain Bolt kushinda nusu fainali yake, ingawa Mkanada Andre Grace alimkaribia sana kuliko alivyotarajia. Lakini iliistajabisha sana Justin Gatlin kushindwa kufuzu fainali. Marekani huyo alichelewa kuanzia kibunduki kilipolia, akamaliza watatu. Fainali ya mbio za mita 200 kwa wanawake ilikuwa mpambano kati ya bingwa wa dunia Dafne Schippers na bingwa mpya wa mbio za mita 100 Elaine Thompson. Mjamaika huyo aliibuka kidedea na kuwa mwanamke wa kwanza kushinda mbio fupi mara mbili katika Olimpiki kwa kipindi cha miaka 28. Marekani iliondoa Kenya kileleni katika msimamo wa medali zinazotokana na riadha ilipojiongezea medali mbili za dhahabu, moja ya fedha na moja ya shaba kwenye mbio fupi zilizofanyika mapema leo. Bingwa wa dunia Tianna Bartoletta alishinda kuruka umbali na kujiongezea taji lingine. Aliruka umbali wa mita 7.17 huku bingwa mtetezi Brittney Reese pia kutoka Marekani akinyakua fedha safari hii. Robert Kiptoo, BBC.
Na baada ya kufanikiwa kuhifadhi taji la Olimpiki la mbio za mita 800, bingwa wa dunia Mkenya David Rudisha anasema anadhamiria kutetea taji hilo miaka 4 ijayo kwenye michezo itakayofanyika mjini Tokyo, Japan.
It's always very important. As an Olympian
Siku zote ni muhimu sana kwa mwanaolimpiki kurejelea tena na kutetea taji, jambo ambalo ni gumu.
even more harder. And it has always been in my mind, but I knew it was not going to be easy, despite the fact that I've been running well.
Nimekuwa na azma hiyo wakati wote na nilijua haitakuwa rahisi, licha ya maandalizi mazuri niliyoyafanya. Wakati mmoja, kutokana na changamoto za majeraha, nilihisi labda haitawezekana kuwa imara tena na kuweza kutetea taji langu.
But after the disappointment with injuries, at some point I felt like, wow, maybe it's going to be hard. Maybe I'm never going to get to the top and achieve that dream, because after London 2012, I was already thinking of the next Olympic and thinking if I can manage to hold on my form to 2016.
Kwa sababu baada ya michezo ya London mwaka 2012, tayari nilikuwa nawaza kuhusu michezo inayofuata ya Olimpiki, nikitafakari ikiwa nitaendelea kuwa imara kufikia mwaka 2016. Nafurahi kwamba baada ya kutia bidii nyingi, nimefanikiwa kuhifadhi taji.
But I'm happy that I've been working hard and it was a great reward.
Naam, David Rudisha hapo ambaye ni mmoja wa Wakenya waliozoa medali za dhahabu huko Rio, na ndio sababu taifa hilo la Afrika Mashariki lingali linaongoza kwa wingi wa medali miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki. Hapo utaona Afrika Kusini na Morocco zimeimarisha nafasi zao, Kenya ikiwa kwenye nafasi ya 14 kote duniani. Namna ni hayo tu katika michezo usiku. Salim.
Asante sana Peter Musembi. Namna sasa tutizame mlichotuandikia hasa kuhusiana na taarifa ya watoto ombaomba katika mji wa Dakar. Amina Kibangali, asante sana Amina, uko wapi? Wa Dar es Salaam, Tanzania. Wewe ushauri wako unasema serikali ishirikiane na mashirika na asasi mbalimbali. Deogratus Kazimilo wa Tanga anasema dawa ni kuimarisha ustawi wa jamii kwa ujumla, na Jerome Shalo anasema kamwe ombaomba haitaisha hadi mwisho wa maisha yetu. Tunaweza kuendeleza mjadala huo kwenye Facebook, hali kadhalika pia kwenye Twitter. Namna hatimaye ni kuonyeshe picha hizi kutoka China. Tazama dereva huyu anapojaribu kuingia katika barabara kuu, lori la simenti linapoingia hapo, tazama linapita mbele yake na kuifanya chapati gari hiyo. Nikwambie tu kwamba dereva wa gari hilo pamoja na abiria mwenzake wote wametoka salama salimini, hakuna wameumia, lakini wako wazima.
Na kuna jeraha.
Mwisho wa Dira ya Dunia.
Mimi ni Peter Musembi.